Ni miaka 6 ya danadana nyingi na kuhangaika kutafuta hati miliki bila mafanikio kwa wananchi zaidi ya 600 katika vijiji vya Marogoro, Yavayava na Mfuru Mwambao vilivyopo Kata ya Vianzi wilayani Mkuranga mkoani Pwani. Uchunguzi wa Mwananchi umebaini wananchi hao walinunua viwanja zaidi ya 9,000 katika vijiji hivyo vitatu na kulipa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 20 kwa ajili ya kupata hati miliki tangu mwaka 2018. Kupata ukweli wa sakata hilo, Mwananchi ilifunga safari kutoka jijini Dar es Salaam hadi katika wilaya ya Mkuranga, kijiji cha Marogoro, na hapa inakutana na mwenyekiti wa kijiji hicho Abdalla Lwinde. Anaelezea mchakato mzima uliochelewesha kutolewa kwa hati miliki ya viwanja hivyo.
Swala hili lilianza tangia 2017. Ndio tulianza na zoezi, tuliomba zoezi la urasimishaji. Kwa hiyo wataalamu wetu wa ngazi ya wilaya ambao tulianza nao walikuja wakatuelekeza namna ya urasimishaji, tukaanza nao. Bahati nzuri walikuja wakatuletea mpaka kuweka nondo zile ambazo za utambuzi, lakini baadaye ikaonekana nondo, tukaja tena na awamu ya kuweka mawe, lakini zoezi kama likawa limeshindikana. Na namna lilivyoshindikana awamu ya kwanza, baada ya kuanza ile zoezi, taratibu ambazo zilikuwa zinashindanisha sana, tulikuwa tunakusana sana na chaguzi, kwa sababu 2017 tumeanza zoezi, tukaanza na uwekaji wa kwanza utambuzi wa wamiliki wa maeneo. Tukaja na yeye ilichukua muda kidogo katika kuwatambua wamiliki wa maeneo. Lakini tukaja muda wa pili, zoezi sasa la wataalamu wetu kuja kuchomeka nondo likawa bado zoezi gumu namna kuchomeka nondo likachukua muda mrefu. Lakini baadaye tukaja wataalamu wakatushauri tusiende na nondo sasa, twende na swala la mawe. Kweli tulikuja na mawe takribani karibuni mawe 500 yaliletwa pale kwa ajili ya kuweka katika. Lakini tukaenda na zoezi lile, baada tunaenda na zoezi lile ikafikia wakati wa 2019 sasa tunaingia kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Kwa hiyo tulipofika na 2019 wakati wa uchaguzi ikabidi aendelee taratibu za uchaguzi. Tukaja 2020 nayo wakati tunaendelea na zoezi tukakutana na chaguzi tena. Na afisa ardhi wetu ndo akawa msimamizi mkurugenzi wa uchaguzi. Kwa hiyo ikawa pale ndo mkwamisho mkubwa uliokwama. Lakini badala yake baadaye baada ya kumaliza chaguzi tukapewa maelekezo tena na wataalamu wetu wa ngazi ya wilaya. Kwa maana sasa tunahitajika tupeleke baadhi ya miktasari. Unajua haya maeneo namna yalivyo, kuna maeneo wanaomiliki wenyewe ambaye wale waanzilishwa haya maeneo. Lakini kuna baadhi ya wengi wameuza haya maeneo. Wamewauzia watu tofauti tofauti. Lakini vile vile na wale walionunua manake wamemega vipande. Kwa maana wamemuuzia kila mtu, huyu ana kipande kimoja, huyu kipande kiwili ambaye cha ukubwa wa mita 20 kwa 20, huyu ana upande wa mita 40 kwa 40.
Ambao zimeuzwa chini ya usimamizi wa serikali ya kijiji.
Serikali za kijiji ya kijiji ambaye ndio ilikuwa inasimamia mauziano yale. Kwa hiyo wameenda, badala yake sasa ikaonekana kwamba wataalamu walivyokuja sasa kulitembelea tena eneo ili kuliangalia jiografia ya ile eneo, likaonekana ile eneo sasa liko pleni. Na wao wakatoa ushauri sasa kwamba jamani, ile eneo tutoke kwenye swala la urasimishaji sasa. Haliwezekani urasimishaji kwa sababu maeneo mengi yako wazi kama mnavyoona hapa, kwa maana hakuna majumba. Ili alihitaji zoezi la urasimishaji, linahitaji zoezi la upangaji. Kwa hiyo baada sasa kuja kuanza zoezi la kutoka katika zoezi la urasimishaji kuingia la upangaji, sasa pale inabidi tuanze tena vikao. Ndipo kamati sasa ilipoandika barua kumwandikia waziri wa ardhi kumtaka sasa ili zoezi liende kwa kasi. Ndipo sasa waziri wa ardhi akaagiza kamishna wa ardhi, tukaja kufanya nao kikao wilayani. Tukakubaliana mwezi uliopita ule kabla ya masika kama mwezi wa 3 tulifanya naye kikao kamishna wa ardhi. Ndipo alipomwamuru kamishna wa ardhi wa mkoa kwamba haje sasa afanye kikao na wananchi wenyewe, awasikie kwamba nini wanalohitaji na kweli ile jambo lipo kweli ama ile jambo labda la watu fulani tu wameliamua.
Licha ya maelezo ya mwenyekiti huyo, bado katibu wa kamati ya walionunua viwanja hivyo Kamona Twahiri hapa anakiri ucheleweshwaji huo, huku wakitaja wasiwasi wao wa huenda viwanja hivyo atamilikishwa mtu mwingine.
Kimsingi hili zoezi letu la upimaji lilianza toka 2018. 2018 ndio lilianza. Na lilianza kwa sababu kule vijijini kule walikuwa wametangaza kuna viwanja vinauzwa katika ngazi ya kijiji.
Ndio.
Kwa hiyo wengi wetu tukaenda kununua. Sasa katika unajua eneo lile ambalo eneo bado halijaendelezwa mara nyingi linakuwa lina changamoto, hususan pale mtu anaponunua alafu huko mjini namna ya uangalizi nao pia kunakuwa na changamoto. Sasa baada ya hizo changamoto za hapa na pale za kuhofia, inawezekana kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu Akataka kuuza yale maeneo mara mbili mara tatu, unaelewa eh?
Ndio.
Lakini vile vile inaweza mtu akachanganya eneo, baadaye eneo hili akachanganya, kwa sababu eneo lenyewe halijaendelezwa, alafu yanafanana fanana kimazingira.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona ni bora tushauriane, tupimiwe, kwa maana tupimiwe kiserikali, tupatie hati ili kila mtu awe na taito yake.
Sakata hili linatutoa moja kwa moja ofisini hadi ofisi ya taasisi isiyo ya kiserikali ya Haki Ardhi, ambao hawa ni wachechemuzi wa masuala ya ardhi. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo, Cuthbert Tomitho, anasema ucheleweshwaji wa utolewaji wa hati miliki ni mazao ya mgogoro wa kisheria uliopo katika sheria ya ardhi.
Sheria yetu ina mapungufu katika utekelezaji. Kwa mfano, sheria hii ya ardhi inawapa mamlaka halmashauri ya kijiji kwenye kusimamia ardhi ya kijiji, lakini pia inampa kamishna wa ardhi mamlaka ya kutoa maelekezo kwenye hii halmashauri ya kijiji. Na tunaposema kamishna wa ardhi, yupo kamishna mkuu wa ardhi, lakini pia mamlaka hii ya kamishna wa ardhi imeenda kwa afisa ardhi mteule kwenye ngazi ya halmashauri ya wilaya. Sasa kinachojitokeza ni nini? Nimekuambia sehemu ambapo wananchi wanasema hawakushirikishwa kwenye mkutano mkuu wa kijiji, lakini kuna mwekezaji au kuna mtu ambaye tayari ana hatimiliki ya eneo ambalo wananchi wanalalamikia. Maana yake ni kwamba sheria ina changamoto, kwamba ni kwa nini wananchi ule mchakato wa kutoa hatimiliki hizi ngazi za juu kwa kamishna wasirudi kijijini kujiridhisha kwamba hii ardhi inayotolewa, si ndio, ni kweli wananchi hawa kwenye mkutano mkuu kwa mamlaka waliopewa wameridhia kuigawa. Lakini pia kumbuka, kuna wawekezaji wamekwenda kule, kuna haya makampuni ya upimaji wa viwanja yapo kule, kwa sababu sheria imetoa mwanya wao kwenda.
Je, serikali inasema nini juu ya jambo hili? Mwananchi bado inafunga safari tena hadi katika ofisi za halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, na hapa inakutana na mkuu wa idara ya ardhi kutoka wilaya hiyo, Saidi Saleh, ambaye anasema mchakato huo ulilazimika kurudiwa kwa mara ya pili kutokana na ukiukwaji wa kisheria wa hapo awali.
Sasa kwa upande wa hivi vijiji, wao waliomba kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga kwamba awasimamie. Nitaelezea kwa ufupi kidogo kulingana na muda. Waliomba kwamba mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga awasaidie katika kukamilisha zoezi hili au kufanya urasimishaji. Kwa hiyo katika mwaka ule wa 2018 walipoleta maombi yao na wataalamu kwenda kufanya ukaguzi, ilibainika kwamba eneo yale sio maeneo ya kufanya urasimishaji, ni maeneo ya kuweza kupangwa upya kwa sababu yalikuwa bado hayajaendelezwa. Urasimishaji tunaufanya pale ambapo tayari yapo maendelezo makubwa ya ardhi, lakini katika eneo lile baada ya ukaguzi inaonekana ni maeneo ambayo mapya yanahitaji kupangwa na kupimwa. Kwa hiyo maombi yao walielekezwa kwamba badala ya kufanya urasimishaji wanatakiwa sasa wawasilishe maombi ya kupanga upya maeneo yao. Wakawasilisha na wataalamu wakawa wamekubaliana na wataalamu wa halmashauri pamoja na mkurugenzi kwamba wao ndo wachukue jukumu hilo. Na wao waliteua kamati yao ya wananchi ambao ingeweza kusimamia zoezi hilo na pia wangesimamia makusanyo. Sasa utekelezaji ule naweza kusema kwamba ulikuwa na changamoto kidogo, ikiwemo kamati yenyewe ambayo ilichaguliwa wakati ule ilikuwa haihusishi hivi vijiji vyote vitatu. Lakini pia inaonekana hakukuwa na elimu ya kutosha iliyotolewa juu ya wananchi kujua umuhimu na kuwaeleza dhana kwamba sasa tunatoka kwenye urasimishaji tunakuja katika zoezi la upangaji. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo ambazo zilijitokeza, ikiwemo pia na ardhi, baadhi ya ardhi ya kijiji ambayo malalamiko yaliwasilishwa kwamba ardhi ya kijiji imetolewa ikapangwa bila ridhaa ya wananchi wenyewe. Kwa hiyo changamoto zile zilikuja kupelekea kukwama kwa urasimishaji, zoezi la urasimishaji katika eneo lile.
Mtazamaji, Changamoto hii ya ucheleweshaji wa hati miliki haiwapati wakazi wa vijiji vya Marogoro, Yavayava na Mfuru Mwambao pekee. Wapo watu kadha wa kadha wanaokumbana na changamoto hii. Je, mamlaka husika itakuwa na jambo gani la kufanya kutatua swala hili? Endelea kufuatilia makala mbalimbali zinazotolewa katika gazeti la Mwananchi na mitandao ya kijamii kujua undani na suluhisho la jambo hili.